Katika ardhi ya Chifu Mkwawa Mkwavinyika alizaliwa kijana wa Kinyamwezi aliyebeba maono makubwa ya tasnia ya filamu Tanzania. Kijana aliyethubutu kuota, akaishi ndoto zake na hatimaye akaamua kusimama mbele ili kuinua wengine wafikie ndoto zao. Huyu si mwingine bali ni Dr. Gervas Andrew Kasiga, maarufu sana kama Chuma ama Junior wa tasnia ya filamu ya Tanzania. Dr. Kasiga alizaliwa katikati ya mji wa Iringa. Hiyo ilikuwa Februari 4, 1982, akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watatu wa familia ya Bwana Saltiel Kasiga na Mwalimu Mary Kasiga. Katika safari ya maisha yake, jina la Gervas liliwahi kupumzishwa kwa muda, likapisha jina jipya la Chuma, jina lililozaliwa kutoka katikati ya jamii ya wasanii na hatimaye likageuka kuwa alama ya ubunifu. Baadaye jina hilo tena likarudi rasmi likibeba hadhi ya kitaaluma na uongozi wa kitaifa. Safari yake ya kielimu na sanaa ilianza mwaka 1989 katika shule ya msingi Boko mjini Dar es Salaam, ambako huko alihitimu mwaka 1995. Ilipogonga mwaka 1996 akajiunga na shule ya sekondari ya Jitegemee. Hapa ndoto ya sanaa ilianza kuchipua kwa nguvu zaidi. Kipaji chake kilijidhihirisha wazi wazi kupitia ushiriki katika michezo ya kuigiza shuleni. Ni katika wakati huo yeye pamoja na wanafunzi wenzake Idi Ligongo maarufu kama Biko na Anselm Tryphon Ngaiza, huyo ni Soggy Doggy Anter, waliunda na kuigiza mchezo wao wa kuigiza uliorushwa katika televisheni ya taifa wakati huo TVT. Kupitia kazi hiyo jina Chuma likazaliwa rasmi. Baada ya kuhitimu kidato cha nne mwaka 1996, Dr. Kasiga akachukua uamuzi wa kufuata ndoto yake ya kuwa msanii mkubwa Tanzania. Alijiunga na kikundi cha sanaa cha Kaole ambako alipokewa na rafiki yake wa karibu Idi Ligongo, na hapo ndoto yao ya pamoja ikaanza kupevuka, ndoto ya kuwa alama ya taifa katika sanaa na maigizo. Akiwa Kaole alilelewa na kusimikwa katika misingi ya sanaa na wakongwe kama kwa Julith Samson Kakuru, huyo ni Kemi, Mahsen Awadh ama Dr. Cheni, Bi Hindu, Mama Hambiliki, Mzee Kipara, Mzee Pwagu na Chrysant Mhenga. Huko aliamua kulitunza jina la Chuma kama alama ya kisanii katika tasnia ya filamu. Mwaka 2000 alisitisha kwa muda safari ya sanaa baada ya kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari Jitegemee. Akiwa shuleni hapo akaamua kujikita tena kikamilifu katika masomo, akiamini kuwa kipaji bila elimu hakuna mizizi imara. Baada ya kuhitimu kidato cha sita mwaka 2002 akarudi tena Kaole kwa kishindo, akapokewa kwa mikono miwili. Mara hii alikutana na nyota wengine waliokuwa waking'ara: Vincent Kigosi Amarei, Halfan Ahmed Kevin, Happiness Sostenes Nyama Yao, na baadaye akajiunga Blandina Chagula Johari, Steven Kanumba, Mwanaidi Suka Mainda na wengine. Katika awamu hii hakuwa tena mwigizaji tu, bali pia mtunzi, mlezi na mwalimu wa sanaa. Aliandika na kuigiza michezo kama Dira, mahala ambapo jina lake la Junior lilizaliwa. Lakini mchezo mwingine aliyoandika ni Gharika, na aliyoigiza ni michezo kama vile Radi, Jahazi, Sayari na mingineyo. Umahiri wake ulimfanya ateuliwe kuwalea na kuwajengea uwezo wasanii chipukizi na wakongwe. Kupitia mikono yake wakapita wasanii waliokuja kuwa nguzo za tasnia, akiwamo marehemu Stephen Kanumba aliyemfundisha uandishi wa muswada, Omar Clayton, Florence Mkinga, Saidi Mkulila. Hao wote aliwafundisha uandishi wa miswada na uongozaji wa filamu. Ephraim Matowo, Good Hope Elksia Amazagamba na wengine wengi. Mwaka 2004 akiwa kileleni mwa umaarufu wake, Dr. Kasiga akaamua kujiendeleza kielimu zaidi kwa hamasa ya marehemu Profesa Nyoni, Dr. Vicentia Shule na marehemu Lebejo Mungereza. Akajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea sanaa za maonyesho pamoja na filamu. Huu ukawa mwanzo wa sura mpya, sanaa ikifungamanishwa na taaluma. Katika kipindi hiki alizalisha na kuongoza filamu kadha ikiwamo Neno aliyoitoa mwaka 2004, hii ikiwa ni filamu yake ya kwanza kuiandaa.
Kuiandika na kuizalisha, Marita na Uende, filamu fupi iliyopata special mention kwenye tamasha la kimataifa la filamu la Kenya, wao wakiita Kenya International Film Festival ya mwaka 2021. Lakini pia kulikuwa na Fake Pastors ya mwaka 2007, Unfortunate Love ya mwaka 2008, Ripple of Tears ya mwaka 2009 na Distress in Zanzibar ya mwaka 2013. Kupitia Fake Pastors aliteuliwa kuwania tuzo ya Vinara Film Award katika kipengele cha mwongozaji bora wa filamu. Baada ya kuhitimu shahada ya kwanza, akafanya kazi kama mzalishaji, mwalimu wa sanaa na mshauri wa miradi ya ubunifu katika taasisi na mashirika mbalimbali ikiwamo East Africa Television, Dar es Salaam Independent School yaani DIS, ZIF, AMREF, VETA, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na mashirika kadha ya kimataifa, akifanya yote haya chini ya kampuni yake ya Bonafide Films. Mwaka 2011 akaajiriwa na Chuo Kikuu cha Dodoma kama mkufunzi msaidizi katika masomo ya filamu na television, na baadaye akaendelea na masomo ya shahada ya uzamili katika Kiswahili yaani fasihi, akifanya utafiti kuhusu Unigeria katika filamu za Kiswahili nchini Tanzania. Mwaka 2013 akapandishwa daraja na kuwa mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, akifundisha Kiswahili katika eneo la fasihi, filamu na vipindi vya television. Mwaka 2017 akaanza masomo ya uzamivu yaani PhD, akifanya tathmini ya Unigeria katika video za nyimbo za muziki wa kizazi kipya wa Kiswahili nchini Tanzania. Na mwaka 2022 akatunukiwa shahada ya uzamivu rasmi akiwa daktari na sasa akiitwa Dr. Gervas Andrew Kasiga. Licha ya kuwa mhadhiri mwandamizi tangu mwaka 2023, Dr. Kasiga amehudumu katika nafasi mbalimbali za kitaifa zikiwamo ujumbe wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, mshauri mtaalamu wa sanaa za maonyesho kwa Chuo cha Ufundi VETA, jaji wa tuzo za filamu za Tanzania TAFA, na hatimaye mwaka 2024-25 akateuliwa kuwa katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, nafasi anayoitumikia hadi sasa. Mbali na filamu, Dr. Kasiga ni mshairi na mwandishi mahiri. Mashairi yake ya Pambazuko Toshelevu ya mwaka 2021 na Mama Afrika ya mwaka 2022 yamepata umaarufu mkubwa kupitia redio na television. Vitabu vyake vya Kuona Bin Safari ya mwaka 2020 na Mwale wa Kandili ya mwaka 2022 ni miongoni mwa kazi zilizoheshimika katika fasihi ya Kiswahili. Huyu ndiye Dr. Gervas Kasiga Jr. ama Chuma wa tasnia ya filamu ya Tanzania, mtu aliyeamua kwa dhati ya moyo wake kuitumikia sanaa na filamu tangu ujana wake hadi kilele cha uongozi wa kitaifa. Ni binadamu aliyeamua kuitumikia filamu si kwa umaarufu tu, bali kwa dhamira, si kwa makofi, bali kwa kizazi kijacho. Leo anasimama kama mwalimu, mlezi, mbunifu na kiongozi, akiendelea kuwasha taa kwa wale wanaokuja nyuma yake. Ndoto yake haikuishia kwake tu, imekuwa urithi wa taifa. Yeye ni sauti ya sanaa, dira ya kizazi na alama hai ya kwamba ndoto zikipewa muda, elimu na moyo huzaa historia.